Itifaki imezingatiwa. Ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu Wanaitezi, tumekuwa watu wa kwanza kupata baraka wakati Mheshimiwa Spika anafika jimboni, hata hajafika nyumbani ameamua afike Itezi. Dr. Tulia oye! Zahanati oye! Mheshimiwa Spika, wananchi wa Itezi wanahitaji tabasamu. Na wewe kama Mheshimiwa mbunge wetu na spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaamini changamoto nyingi zimezungumzwa na Mheshimiwa diwani na zile ambazo unazijua, wananchi hawa wakote kupona na wazidi kutabasamu ili jiji letu liendelee kuwa na furaha. Itezi oye! Mheshimiwa Spika, kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, na wajibu wa kujua vijana wangu ndani ya jiji wanashughulika na nini, lakini pia kufikisha kero zao. Mheshimiwa Spika, siku ya leo nilete pongezi kutoka kwa kundi la vijana ambao ni maafisa usafirishaji kutoka Mbeya mjini, hususani pale bonde la Uyole. Tupo nao kuanzia asubuhi, wakasema mwenyekiti wetu wa vijana, Mheshimiwa mbunge anakuja, tunaomba tufikishie salamu kwa namna anavyotupambania. Wao wameona na hapa wapo huko nyuma maafisa usafirishaji oye! Wapo pale nyuma kundi la vijana wako wengi wamesema fikisha salamu kwa mheshimiwa mbunge wetu, mshukuru kwa namna ambavyo anatupambania. Mheshimiwa mbunge, tuna imani kubwa na wewe, na sisi vijana tuna wajibu wa kukulinda ili jiji lizidi kuwa salama na maendeleo yazidi kuchapa kazi. Mheshimiwa mbunge, mwisho kabisa, mimi kama mwenyekiti wa vijana Mbeya mjini, lakini pia mwakilishi wa chama pale wilaya, ninao wajibu wa kukupongeza kwa namna ya kipekee ambavyo umechaguliwa kuwa mwenyekiti wa kundi la kanda ya Afrika IPU pale, mjumbe wa bunge la dunia, lakini siku ya leo kwa mara ya kwanza umekuja kata Itezi. Mheshimiwa Spika, ninayo furaha kubwa ya kukupongeza wewe kwa moyo wa dhati kwa nafasi ambayo unaiongoza. Na mimi kama mwenyekiti wa vijana Jumuiya ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi wilaya Mbeya mjini, kama mwenyekiti pekee ambaye ninamiliki Mheshimiwa Spika na mjumbe wa bunge la dunia, nao furaha kubwa ya kupongeza Mheshimiwa mbunge. Ndugu zangu wananchi wa Itezi, nimepewa nafasi ya kusalimia. Mama amekuja ili atusalimie, tuzidi kuongeza tabasamu. Na mimi nasema kwa machache niliyozungumza Mheshimiwa Spika, ninashukuru sana. Asanteni sana. Itezi oye! Mbozi oye! Asante sana.
Asante sana,